Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Swali kama hilo ni swali la msingi, na ukiangalia jamii zetu ndo ziko hivyo. Sawa? Jamii zetu ziko hivyo, kuwekeana vifundo, kwa kutoa kiapo kabisa kwamba mimi sitomsalimia fulani wala sitaki undugu naye. Hili ni jambo ambalo limeenea sana katika jamii zetu. Lakini nini hasara ya watu kutosalimiana na kutopeana salamu? Nini hasara yake? Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba haifai, haijuzu kwa Muislamu kumuhama ndugu yake zaidi ya siku ngapi? Siku tatu. Kumuhama sio kwa maana kwamba unaenda unakaa kule peke yako, yani kumuhama kwa maana kutosalimiana naye, kutojuliana naye salamu. Wewe umeweza kumuhama, basi zisifike zaidi ya siku ngapi? Baada ya siku tatu ukiona umefanya vyema, maana yake ni kiburi, jeuri, sawa, kitu ambacho hiyo sio vazi lako. Tumeelewana? Lakini faida nyingine ambayo inapatikana kwa watu ambao wanatengeneza mawasiliano, mahusiano mazuri. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu, yule atakayependa sawa aongezewe kiwango cha riziki yake, sawa, kiwango cha riziki, yani riziki iwe pana, tumeelewana? Lakini pia awe ni mtu wa kheri wa kuzungumza baadaye, hata kitoka baadaye. Yani kuna watu wameshakufa, lakini mpaka sasa hivi tunawasimulia, sio? Anasema falyasil rahimahu, au afungamanishe nini undugu. Kama kuna undugu umekatika, yeye kazi yake afanye bidii tu ya kufunga. Anamuona mwenzake yuko mbali, anamfuata karibu, anamuona huyu anakataa, lakini anawaita watu bwana, tumeelewana? Kwa swala ndugu yetu ni kwamba anajitahidi kuwa karibu na ndugu yake ili mahusiano yabaki, ndugu yake bado anajiweka mbali. Jukumu lake ni kutafuta watu wengine. Ameenda labda yeye amejaribu yeye kutengeneza mahusiano, yamegoma. Ana Sheikh, naomba usimama katikati kati yangu mimi na ndugu yangu, hebu tusuluhishe. Tumeelewana? Wasuluh khair, na suluhu ni nini? Suluhu ni bora. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suluhu ni nini? Ni bora. Yani kama hakuna kazi pia kama yani hakuna kazi leo onekana kazi nzuri. Tumeelewana? Kama vile watu kufanya nini? Kusuluhisha kati ya makundi mawili. Hii pia ni kazi bora, ni kazi nzuri ambayo inampa mtu thawabu mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo huyu ambaye amejitahidi, kajitahidi, kajitahidi, asichoke kujitahidi, aendelee kufanya nini? Aendelee kutafuta njia mbalimbali, asikate tamaa, kama yeye kakataa potelea mbali. Usifanye hivyo. Endelea kutafuta njia zingine ambazo mwisho wa siku uone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia mahusiano kama mazuri. Lakini ikitokea mmekufa wote, mwenye dhima ni nani? Mwenye dhima ni yule aliyokataa kufanya nini? Kufanya sulhu. Amba huyu ambaye alikuwa anataka mfanye sulhu, yeye hana dhima mbele ya nani? Mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Wallahu a'lam.